Bila shaka mpenzi mtazamaji, imetimu saa 4 asubuhi saa za Afrika Mashariki. Taarifa hewani ni Matukio Mtambuko, kukujuza ni yepi ambayo yameweza kujiri, ni yepi ambayo yalijiri na ni yepi ambayo yanatarajiwa kujiri siku ya leo. Wakwetu wananiita Joash Onsare, na moja kwa moja tunafululiza kukujuza ni kwamba mchakato kuhusu upungufu wa maambukizi ya COVID-19 nchini unazidi kutokota, huku hisia mbalimbali zikiibuka kutokana na swala hilo nyeti. Kwa upande mmoja, wataalamu wakidadisi kuwa Kenya ipo katika wakati mwafaka wa janga hili ambapo visa vya maambukizi vitaendelea kupungua kwa kiasi kikubwa. Wizara ya Afya nayo kwa upande wake ikisema kuwa bado Kenya ipo katika hatari ya maambukizi zaidi. Mwanahabari wetu Zainab Mohamed na maelezo kamili kuhusu shughuli hii nzima ya janga la korona.
Mjadala kuhusu taswira kamili ya janga la COVID-19 nchini unazidi kutokota huku hisia tofauti tofauti zikiibuka iwapo upungufu wa maambukizi ya virusi vya korona vitaendelea kushuhudiwa nchini. Kulingana na Wizara ya Afya, Kenya bado ipo katika hatari ya maambukizi zaidi ya virusi vya korona. Hata hivyo, kulingana na mkurugenzi mkuu wa maabara ya Lancet, Daktari Ahmed Kalebi, Kenya haipo tena katika hatari kubwa ya maambukizi zaidi pale ambapo maambukizi ya virusi hivyo sasa yameanza kupungua kwa kiasi kikubwa. Kalebi akiongeza kuwa hali hiyo inatarajiwa kuendelea kwa siku kadhaa zijazo.
We are not flattening the curve. According to our statistics, our daily summary statistics, our research when it comes to prevalence of this disease, we are well aware that our curve has not yet flattened.
I think the worst is behind us, at least for Nairobi and Mombasa. As a country, maybe not. It depends on what happens in the rest of the country, in other counties. But if you look at the figures, the peak in terms of new cases and number of new cases, and also the number of the positive rate, what we call the positive rate or the test positive rate, the number of positive cases out of a pool of tests that were done on a particular day, it had peaked in the last 3-4 weeks and it's starting to go down.
Na licha ya Wizara ya Afya kusema kuwa upungufu ambao umeshuhudiwa kwa siku kadhaa zilizopita umetokana na idadi finyu ya watu waliopimwa, Kalebi anaeleza kuwa idadi ya watu wanaozuru hospitali nyingi na hata kupata maambukizi hayo yana tofauti kubwa na hapo awali.
Saying that even the number of people coming in with flu-like symptoms, respiratory illnesses have reduced. The number of cases that they have to follow up as positive contacts, through contact tracing is reducing. So even their request, the number of tests that they're requesting is reducing.
Aidha, kulingana na Kalebi, idadi kubwa ya maambukizi ya watu tayari imeshatokea, hivyo basi kuwa chanzo kikuu cha idadi ndogo ya maambukizi kwa sasa.
People have discussed and said, oh, if you're testing less people, then you expect less number of positives. Yes, that's true, but as a percentage. So sometimes the ministry can announce that they have tested 6,000 people. Sometimes they can announce that they have tested 3,000 people. But if you look at it in terms of percentage, the percentage has been pretty consistent. Initially, in the very early stages, it was 1%, 2%. Then it shot up to 13%, 12%. I think the highest we have ever had is around 14%. Then now it started going down. And that's the most interesting thing. If you look at what you call the rolling average, every 3 days, the rolling average of the number of new positive cases as a positive rate is going down. So, in my view, the consistent decline for 2-3 weeks is a trend.
Hayo yanajiri huku idadi ya visa vya virusi vya korona nchini ikifikia visa 31,015 baada ya watu 379 kuripotiwa kuwa na virusi hivyo chini ya saa 24 zilizopita. Watu 244 zaidi wamepata nafuu baada ya kupata matibabu kutoka hospitali mbalimbali nchini, huku wengine 19 wakiaga dunia kutokana na makali ya virusi hivyo. Zainab Mohamed, TV47.
Na kwingineko, mtazamaji, ni kwamba kamati maalum ya Seneti inayoshughulikia utata wa ugavi wa fedha za kaunti ilianza vikao vyake hapo jana. Kamati hiyo ikitarajiwa kujadili mapendekezo yote kabla ya kuwasilisha ripoti bungeni.
Baada ya bunge la Seneti kukosa kuafikiana wiki jana na kukubaliana kuunda kamati maalum inayojumuisha maseneta 12, sasa kamati hiyo imeanza vikao vyake rasmi. Kamati hii ikiwa inatarajiwa kuwasilisha ripoti yake mbele ya kikao cha faragha maarufu kama Kamukunji kabla ya kuwasilishwa katika bunge la Seneti kuidhinishwa.
That both the committee and the Committee on National Security will inform us of what is happening, so that as we reach next week, there will be no cloud surrounding our debate over this very important issue. So, Mr. Speaker, I think that is all I have to say, because if I say anything else, it will be beyond what has been agreed. Thank you.
Kamati hii inaongozwa na maseneta Moses Wetangula wa Bungoma na Johnson Sakaja wa Nairobi itakuwa na jukumu la kuangalia mapendekezo manne ya maseneta yaliyowasilishwa bungeni.
Wabunge watatu ambao wako na mjadala muhimu sana unaohusikana na kitaifa.
Hayo yanajiri huku ikidaiwa kuwa changamoto kuu kwa maseneta hawa ikiwa ni kuainisha baina ya idadi ya watu sawa na ukubwa wa ardhi na pia swala la kaunti yoyote kupoteza mgao wake, swala ambalo kufikia sasa hawajakubaliana.
The clerks.
Kamati hii ina jukumu la kuhakikisha kuwa inapata suluhu kabla ya wiki ijayo ili kuandaliwa kwa kikao maalum cha bunge.
Okay. Okay, leader of majority.
Nikiripotia TV47 kutoka Nairobi, mimi ni Tony Mwirigi.
Na tukiendelea mbele ni kwamba gavana wa kaunti ya Meru Kiraitu Murungi amekariri pendekezo la baraza la magavana la kutaka ukiritimba wa shirika linalosimamia ununuzi wa bidhaa za afya KEMSA kusitishwa. Shinikizo hili la magavana linajiri huku uchunguzi ukiendelea kuhusiana na kashfa za ufisadi katika shirika hilo. David Muthoka na taarifa hiyo.
Kwa miaka 7, shirika linalosimamia ununuzi wa bidhaa za afya nchini KEMSA limekuwa shirika pekee linalonunua bidhaa za matibabu kwa niaba ya serikali na kaunti pamoja na kuzisambaza katika vituo mbalimbali vya matibabu nchini. Lakini magavana sasa wameendelea kushtumu ukiritimba wa KEMSA wakisema unalemaza utoaji wa huduma za matibabu nchini. Gavana wa Meru Kiraitu Murungi ni wa hivi karibuni kutaka serikali kulegeza kamba na kuidhinisha jukumu la KEMSA kuendeshwa na kampuni mbalimbali zikiwemo za kibinafsi.
Let Mutahi Kagwe relax the rules they have put to us so that we can be able to source our drugs from the cheapest suppliers in the market through a tender system. So let there be competition.
Kiraitu ambaye amekariri pendekezo la magavana wenzake, aidha amenyoosha kidole cha lawama kwa KEMSA kwa kuuza baadhi ya bidhaa kwa bei ghali mno.
Sometimes we have seen drugs, even PPE equipment in KEMSA costing much more than what private sector or suppliers are offering.
Kiraitu amesema hilo pamoja na misukosuko ya ufisadi katika KEMSA yameonekana kuathiri utendakazi wa shirika hilo, huku hospitali za kaunti zikionekana kushindwa kukabiliana na COVID-19 kwa kukosa bidhaa za matibabu.
Mheshimiwa Mutahi Kagwe, who talks straight, a very clean man, saying Afya House is no longer Afya House. Afya House is Mafia House. And he has said he's going to deal with the criminals and thugs in that house so that we can improve our delivery.
Haya yanajiri huku bodi ya KEMSA ikiagizwa kufika mbele ya kamati ya bunge kuhusu afya kujibu maswali kuhusu utendakazi wake pamoja na madai ya ubadhirifu wa takriban shilingi bilioni 2.5 zilizofaa kutumika kununua vifaa vya kujikinga korona almaarufu PPEs. David Muthoka, TV47.
Na sasa tukiangalia masuala ya uongozi wa jiji la Nairobi, chama cha ODM kinapendekeza mabadiliko katika uongozi wa wachache katika bunge la kaunti ya Nairobi. Mwanahabari wetu Ali na taarifa hiyo.
Spika wa bunge la kaunti ya Nairobi Benson Mutura amepokea barua kutoka kwa chama cha ODM ambacho kimewasilisha mapendekezo kuhusu uongozi wa wachache katika bunge hilo. Kulingana na barua hiyo, kamati ya chama cha ODM ilifanya mabadiliko katika uongozi wa wachache kwa kile chama kimetaja kama juhudi za kuunda mazingira yenye usawa ndani ya bunge la Nairobi.
Baadhi ya watu ambao wamependekezwa kuendesha biashara za chama cha ODM katika bunge la Nairobi ni Geoffrey Majiwa katika wadhifa wa naibu spika mteule, Michael Okumu akipendekezwa kama kiongozi wa wachache, naye Melab Atema anapendekezwa kuwa naibu wake. ODM inapendekeza kiranja wa wachache kuwa Peter Imwatok, naye naibu kiranja wa wachache akipendekezwa kuwa Moses Ogeto. Mwenyekiti wa kamati ya mawasiliano Morris Gari na naibu mwenyekiti wa kamati ya bajeti Nimo Haji pia ni miongoni wa walioteuliwa na chama hicho. Wiki jana bunge hilo lilimchagua Benson Mutura kuwa spika wa bunge baada ya Beatrice Elachi. Nikiripotia runinga ya TV47 kutoka Nairobi, jina langu ni Mohamed Ali.
Na tuzidi mbele na taarifa zaidi, na ni kwamba kuzuiliwa kwa wanahabari kuhudhuria kikao cha kujua sababu ya maseneta watatu kukamatwa kwa siku ya Jumatatu kumeibua hisia mseto mitandaoni, viongozi wakikashifu hatua hiyo wakisema ni ukiukaji wa sheria. Baraza la vyombo vya habari limekemea hatua hiyo likitaka majibu mwafaka kutoka kwa Spika Kenneth Lusaka.
Tukio la maseneta watatu kukamatwa wakati wa vikao muhimu vya kutafuta suluhu kuhusu ugavi wa mapato ya kaunti mapema juma hili ulisababisha vikao hivyo kuahirishwa kwa mara ya 9. Maseneta wakitaka sababu za kukamatwa kwa watatu hao kutoka kwa waziri wa usalama wa ndani Daktari Fred Matiang'i, Inspekta Jenerali wa polisi Hilary Mutyambai na mkurugenzi wa DCI George Kinoti leo.
Both the committee and the Committee on National Security will inform us of what is happening.
Katika majengo ya bunge, wanahabari walizuiwa kuingia katika kikao hicho, jambo ambalo limeibua hisia mseto. Kupitia kwa barua kutoka kwa baraza la vyombo vya habari limekemea hatua hiyo, hatua ya mwenyekiti wa kamati ya usalama Yusuf Haji kuwazuia wanahabari si tu kutokubali, bali inahuzunisha kuona wanahabari wanazuiliwa kuhudhuria vikao muhimu wanapoendelea kutekeleza majukumu yao. Zaidi, barua hiyo imemtaka spika wa seneti Kenneth Lusaka na karani wa seneti Daktari Jeremiah Nyegenye kwa haraka kuelezea tukio hilo kwa nia ya kulinda uhuru wa wanahabari kupata habari muhimu kwa faida ya wananchi kutoka idara muhimu ya serikali. Seneta Cherargei pia akisema kupitia ukurasa wake wa Twitter kuwa ni ukiukaji wa sheria na haramu kwa kamati ya usalama wa kitaifa ya seneti kufurusha vyombo vya habari wakati wa kuulizwa maswali Waziri Fred Matiang'i, Jenerali wa polisi Hilary Mutyambai na mkurugenzi wa DCI kuhusu kukamatwa kwa seneta Langat, Lelegwa na Malala. Seneta wa Elgeyo Marakwet pia amesema katika ukurasa wake kuwa kipengee cha 18 cha katiba kinapinga kuzuiwa kwa umma, vyombo vya habari vikiwemo, kuhudhuria vikao vya bunge ila spika azuie kwa sababu maalum, akisema mwenyekiti wa kamati hana mamlaka yoyote kuzuia wanahabari kuhudhuria vikao. Seneta wa Makueni Mutula Kilonzo Jr. amesema kwenye akaunti yake vilevile ya Twitter, nikinukuu, nimepinga uamuzi wa kamati ya usalama ya seneti kwa kuzuia wanahabari kuhudhuria kikao cha kutafuta chanzo cha kukamatwa na kuzuiliwa kwa maseneta Langat, Lelegwa na Malala kutoka kwa waziri wa usalama Daktari Fred Matiang'i, inspekta wa polisi Hilary Mutyambai na mkuu wa DCI George Kinoti, akisema ni haramu. Nikiripotia TV47 Nairobi, jina langu ni Joash Onsare.
Na sasa mpenzi mtazamaji, taarifa zinazotufikia katika jumba letu la matangazo ni kwamba hivi sasa maafisa wa tume ya maadili na kukabiliana na ufisadi EACC imeweza kuvamia nyumba ya gavana wa kaunti ya Kirinyaga Anne Waiguru na vilevile nyumbani kwake katika eneo la Kerugoya. Hizo picha ambazo unaziona kwenye runinga yako ni picha za moja kwa moja. Maafisa wa tume ya kukabiliana na maadili na vilevile masuala ya ufisadi imeweza kuvamia nyumbani kwa gavana wa kaunti ya Kirinyaga Anne Waiguru hapa jijini Nairobi na vilevile nyumbani kwake katika eneo la Kerugoya. Anatuhumiwa kwa madai ya ufisadi. Na mtazamaji, hizo ndo picha za moja kwa moja ambazo zinakujia kwenye runinga yako, runinga TV47, na tutazidi kufuatilia taarifa hiyo na kuacha na hizo picha kwa kiduchu tu zipate ili tuendelee mbele. Na bila shaka mtazamaji, ndo picha za moja kwa moja kutoka kwa makazi ya gavana wa kaunti ya Kirinyaga Anne Waiguru, ambaye hivi sasa tume ya kukabiliana na maadili na vilevile ufisadi EACC imeweza kuvamia kwake asubuhi ya leo, si Nairobi tu, hata nyumbani kwake katika eneo la Kerugoya, kaunti ya Kirinyaga. Mtazamaji, sasa moja kwa moja tunafululiza na taarifa zaidi ili tuweze kupata mengi zaidi, na ni kwamba wanafunzi katika shule za kibinafsi nchini wamepata afueni ya kuendeleza masomo baada ya usimamizi wa muungano wa shule za kibinafsi kuzindua mfumo wa masomo ya kidijitali. Hata hivyo, shule za kibinafsi zingali zinakabiliwa na ukosefu wa fedha za kuwalipa walimu, sasa zikitaka serikali kutoa shilingi bilioni 7 za kunusuru shule hizo.
Mustakabali wa iwapo shule zitafunguliwa Januari mwakani ukiwa bado hujulikani, zaidi ya wanafunzi milioni 10 watasalia nyumbani, huku mifumo kadhaa ikiendelea kutolewa kwa wanafunzi kuendeleza masomo yao wakiwa nyumbani. Wa hivi punde ukiwa muungano wa shule za kibinafsi nchini ambao umezindua mfumo mpya wa masomo kupitia mtandao. Wanafunzi pamoja na walimu watahitajika kujisajili ili kutumia mfumo huo. Hata hivyo, ni walimu waliosajiliwa na tume ya TSC pekee ambao wataruhusiwa kutoa mafunzo kwa wanafunzi kando na kupata marupurupu.
We have started a platform. This platform may not be 100% complete, but we know it is ready for takeoff. We will continue to improve on it because we want this system to be used now and in the future.
Ombi la kuitaka serikali kutoa msaada wa fedha kwa shule za kibinafsi unazidi kukaririwa, huku muungano wa shule hizo ukiitaka serikali kuharakisha kutolewa kwa shilingi bilioni 7 ambazo serikali iliahidi ili kuzisaidia kukabiliana na hali ngumu inayokumba shule hizo. Kulingana na muungano huo ni kwamba fedha hizo zitatumika kulipa walimu wa shule hizo ambao hawajapokea mishahara tangu mwezi Machi mwaka huu, na pia kuzinusuru shule hizo ambazo baadhi zimeanza kutokomea kutokana na kushindwa kulipa fedha za kodi. Mfumo huo almaarufu Masomo Iendelee Linda Mwalimu unafadhiliwa na benki ya Absa na unatarajiwa kunufaisha zaidi ya shule 8,000 za msingi na upili kote nchini. Eli Logova, TV47.
Tukisonga mbele ni kwamba waziri wa usalama wa ndani Daktari Fred Matiang'i hapo jana amefanya mabadiliko ya baadhi ya maafisa wakuu katika wizara hiyo na vilevile kuwateua maafisa wapya pamoja na washirikishi wa kanda na makamishna wa kaunti tofauti, kama anavyoeleza mwandishi wetu Mwangi Maina.
Kwenye mabadiliko hayo, Waziri Matiang'i amemteua Moffat Kangi kama katibu mkuu wa masuala ya kiutawala katika wizara hiyo, naye Wilson Jega akateuliwa kuwa katibu mkuu wa usalama wa ndani. Wilson Jega alikuwa kamishna wa kanda ya Nairobi na sasa atakuwa akihudumu kwenye afisi ya rais na nafasi yake kuchukuliwa na James Kianda ambaye alikuwa kamishna wa kanda ya Nyanza. Ann Ngetich pia atakuwa akihudumu kwenye afisi ya rais. Magu Mutindika ameteuliwa kuwa mshirikishi wa kanda ya Nyanza, naye Esther Maina kuteuliwa kuwa mshirikishi wa kanda ya Magharibi. Vilevile Waziri Matiang'i amefanya mabadiliko kwenye afisi za makamishna, huku Onesmus Kiatha akihamishiwa kutoka Mombasa hadi Mandera, Joshua Nkanatha kutoka Kajiado hadi Marsabit, Ivan Sachoki kutoka Marsabit hadi Kajiado, Michael Tialal Siaya hadi Garissa, Gilbert Kitiyo akitolewa Mombasa hadi Mandera, Stephen Kihara kutoka Kisii hadi Uasin Gishu, naye Mwangi Meru akitolewa Garissa hadi Narok, Jojo Moding kutoka Bomet hadi Kakamega, Samuel Kimiti kutoka Narok hadi Bungoma, Olaka Kutswa Nandi hadi Kilifi, Boaz Cherotich akihamishiwa kutoka Nyandarua hadi Migori, Abdi Razak Jaldesa kutoka Uasin Gishu hadi Kisii, David Kipkemei kutoka Homa Bay hadi afisi ya Rais, Joseph Rotich aliyekuwa kamishna Migori akateuliwa kuwa msaidizi wa mshirikishi wa Nyanza, naye Abdi Hassan akahamishwa kutoka Bungoma hadi afisi ya Rais. Vilevile Matiang'i amewateua makamishna wapya, huku Frederick Dunga akiteuliwa kuwa kamishna wa Machakos, Paul Rotich kamishna wa Siaya, Mathias Mbogai Tana River, Moses Lilan Homa Bay, Benson Leparmorijo Nyandarua, naye Josephine Ouko hadi Bomet. Wakati huo huo, Matiang'i amewahamisha manaibu kamishna 98 na kuwateua manaibu kamishna wapya 84. Mabadiliko haya yataanza kutekelezwa mara moja. Mwangi Maina, TV47, Nairobi.
Na kwingineko, mtazamaji, ni kwamba serikali inanuia kuondoa malori ya kubebea mizigo katika barabara kutoka Nakuru kuelekea Kisumu. Hii ni kutokana na ukarabati unaoendelea wa reli ya Nakuru kuelekea Kisumu. Katibu mkuu wa utawala na ulinzi Peter Odoyo alibaini kuwa wanafanya kazi kurudisha reli hiyo ili kufanya usafirishaji rahisi na salama.
Akiongea mjini Nakuru wakati akikagua zoezi linaloendelea katika kituo hicho, katibu mkuu katika wizara hiyo Peter Odoyo amebaini kuwa jumla ya shilingi bilioni 3.8 zimewekwa kando kwa zoezi hilo ambalo linatarajiwa kuchukua angalau miezi 8. Amesisitiza kuwa kupitia ukarabati huu hali ya kiuchumi mjini Nakuru na maeneo yaliyo karibu itainuka.
Kenya Port in Kisumu, rehabilitated by the Kenya Navy under the guidance and direction of the presidents. That port will remain a white elephant unless this railway is done. This railway will carry the cargo that's going to the port. So I cannot overemphasize the importance of this railway line from Nakuru to Kisumu.
Shirika la reli linasema kuwa linakusudia kuchukua ardhi yote inayokodishwa ndani ya kaunti hiyo. Barua za kusitisha ukodishaji wa mashamba hayo inatarajiwa kupeanwa wiki ijayo.
Well, part of those leases was if the land is needed for rail transport, it shall be surrendered to KR within 90 days. Huh? So we are legally on course and we shall recover all the land which has been leased. About the cultivation, this land is just, they were cultivated on the operational land. We have communicated to them that now the government needs to reclaim and revamp the railways. So these people, we have stopped cultivation from today going forward.
Kwa upande wake, mhandisi wa reli Veronica Ngugi alisema kuwa fedha zilizowekwa pia zitawekwa kando kwa kufufuliwa kwa treni za huduma ya abiria.
The budgets that have been set aside for Nakuru Kisumu line is 3.8 billion, and passenger is also considered. As we construct the line, we are also looking at what we are going to do to the people along the corridor, and passenger services is one of them.
Nikiripotia TV47, mimi ni Tony Mwirigi.
Na sasa mtazamaji, dakika 24 zimekatika baada ya kugonga saa 4 saa za Afrika Mashariki, na kufikia hapo ndipo tunahitimisha taarifa hizi za Matukio Mtambuko awamu ya saa 4. Tupatane saa 6 kwa taarifa murwa kabisa na nyingine nyingi zaidi. Wakwetu wananiita Joash Onsare na kutakia ukuwe na utazamaji mwema. Kwaheri kwa sasa.